Mama, yaani huu hapa mtihani wangu nakuta, yaani nimefaulu vizuri.
Hebu nione usije ukajisifu hapa, nishikie maji yangu.
Hebu angalia, nimepata vizuri kabisa, 100 kabisa, hizi hapa chini ya 100. Hebu angalia mwanao, ndivyo na akili.
Yaani mwanangu, hongera sana.
Yaani nimejitahidi sana mimi mwanao, yaani nina akili.
Yaani hongera sana.
Yaani mama, hapa mtoto amepata. Mtoto tu. Hebu angalia.
Yaani nilivyo nafurahi, yaani nilijua tu, yaani we lazima utapasua mwanangu.
Yaani siwezi kuaibisha mimi, siwezi kuaibisha kabisa. Hebu angalia, yaani mimi ndio nimeongoza pale shule nzima mimi. Yaani natakiwa mamangu jisifie sana.
Yaani umenifurahisha.
Yaani umepata mtoto wa kipekee, mtoto mfano wa kuigwa kwenye jamii. Hebu angalia. Sijakosa hata moja. Yaani mwanao nina akili hadi zimepitiliza.
Yaani najua hadi napata kigugumizi.
Niombee tu kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani umechukua akili zangu kabisa.
Kabisa, yaani mwanao mimi nina akili. Acha.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Mambo.
Poa.
Mama, ujumbe huu nimetuma nilete.
Karibu. Karibu kae.
Asante.
Ujumbe unatoka wapi huu?
Shule.
Hivi nachokiona, nachokisoma ni sahihi? Hiki nini?
Karatasi.
Karatasi eh? Uone hapa umefukuzwa shule kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Hamna mama, huyu anasingizia huyu muongo huyu. Huyu labda tu ameiba, huyu tu amepewa ya mtu.
Hivi wewe unanizalilisha hivyo kwa nini? Kwa nini unanizalilisha hivyo? Eh? Kwa nini unanizalilisha kiasi hiki? Unataka niweke wapi mimi sura yangu wewe?
Mama nisamehe, huyu ni muongo.
Mwanao ametembea na mwalimu mkuu. Meseji zimeletwa pale na mkewe. Alafu mwalimu mkuu kafukuzwa shule na yeye kafukuzwa shule. Na afiki shule ana mwezi sasa. Kwa hiyo ndo hiyo barua nimetumwa nilete. Mi naenda jamani.
Asante, kwa heri. Kwa nini umenizalisha kiasi hiki?
Nisamehe.
Hivi unajua gharama ngapi nimezitumia wewe kusoma mpaka hapo ulipofikia? Eh? Unajua gharama zake, gharama ngapi mimi nimeteseka na wewe?